Zote wanajiambia Otile akija kukaa na Platnumz zinaweza kuwa kitu kikubwa sana. Hivi hujai jaribu kuongea naye?
Yes, sijawahi kabisa kuongea naye.
Hamjawahi kabisa kuongea?
Yeah, hatujawahi kutana, hatujawahi wasiliana. Mziki una mambo mengi manze, mziki ni mental. Kesi nyingi za watu wanaokimbia wazimu, watu wanaoingia depression na kina nani. Kuna muda mziki ulibadilika ikawa ni wave fulani ambayo mimi sikuwa nafurahia.
Okay.
Yaani mziki wa kawaida, yani unaweza pigwa hype, yani watu wakakukubali and all that.
Na hauna vigezo.
Pengine na pengine ukaimba nyimbo ambazo zina impact kwenye jamii na ikawa pia ni ngoma nzuri, umeelewa? Lakini
So maneno ya watu huwa yanakuchoma.
at some point,
Ushaishika simu hivi ukasikia ukawa depressed, yani kulingana na maneno ya watu kwenye mitandao.
siwezi kataa
Kuna nini moja ambayo ilipostiwa na KECOBO ikionyesha kwamba pesa ambazo ulipewa juzi kati na MCSK sio kiwango cha pesa ambazo ulizistahili.
bro, kama ni vikao tumefanya vingi, so hatuoni mabadiliko yoyote. So hapa ilipofika,
Ladies and gentlemen, this is Mambo Mseto.
Oh my God.
Willy M. Tuva.
Hivi nikuulize Otile, ushai itisha msanii collab na akakunyima?
yeah.
Ili kwenye historia yako ya muziki.
Mmoja lakini mimi huwa nikiitisha collab, yani nikiona tu ile mimi husomaga energy, I'm big on energy. Nikisoma tu energy fulani, mimi huwa naachana nayo. Ndio maana unaona sina collab na watu wengi, umeelewa? Kwa sababu mimi ni straightforward sana. Mimi hata wasanii chipukizi wakiniuliza collab, mimi huwaambia sitanyamaza. Kama siwezi nakwambia tu mazee mimi sasa hivi no. No, lakini sasa kuna wasanii wengine ambao pia wana operate jinsi wanavyo operate ambao lazima pia uheshimu and all that. Yeah.
Ukiwa chipukizi ama wakati huu umekuwa superstar?
Nikiwa chipukizi. Yeah. Lakini hata sasa hii kuna wengine ambao pengine naishi sometimes ni kama taki, lakini hawezi kusema kila mtu siwezi.
Nani ushaijaribu kutaka kufanya naye kazi na bado hujafanikiwa? Sisemi kwamba utaje mtu, but nani umekuwa ukijaribu na itafanyika, sijasema haitafanyika, lakini nani ambaye umejaribu?
Yeah. Hapo unanitega wewe, unanitega.
Sijakutega. Nani ambaye umekuwa ukijaribu?
Siwezi sema, lakini wanajijua.
Eh?
Wanajijua mwisho wa siku. I feel like it's bigger than us, umeelewa? Mimi story ya siwezagi kumasaji ego za watu ikija kwenye mziki, kwa sababu mziki for me is free spirit.
Aha.
Nahisi kwamba ukitaka kuanza kuileta politics nyingi, nahisi kwamba unaharibu, kwa sababu lazima I have to come in with my clear mind. I don't have to come in manipulating anything, kwamba lazima nicheze card zako ndo tufanye collab and all that. Me, I don't believe in that. Umeelewa? Najua lazima mziki saa zingine huwa na ujanja ujanja mwingi, lakini mimi hivi tu ninavyo operate na imenisaidia, yeah, since then and all that.
Mimi siku zote huwa najiambia Otile akija kukaa na Platnumz zinaweza kuwa kitu kikubwa sana. Hivi hujai jaribu kuongea naye?
Yeah. Bado.
Eh?
Bado.
Hamjapata kusema naye?
Yes, sijawahi kabisa kuongea naye.
Hamjawahi kabisa kuongea?
Yeah, hatujawahi kutana, hatujawahi wasiliana kwenye simu, hatujawahi hata kwenye DM, hatujawahi ongea. Yeah.
So mnafahamiana tu lakini kuongea hamjawahi.
Hatujawahi.
So hujafikiria tu kumtafuta ama unaona kwamba labda
Sijafikiria, alafu naamini kila kitu ni kwa wakati. Umeelewa? Yeah. Kwa sababu mimi collab zangu huwa ni legendary. Umeelewa? Ukiangalia Harmonize, kitu tulichofanya naye Alikiba in Love.
Aha.
Yeah, ni vitu ambavyo yani si vitu vimelazimishwa, umeelewa?
Aha.
So kwa wakati it happened tu.
Okay. Umefanya vitu vingi sana vizuri.
Yeah.
Kitu ambacho najua siku zote, najua hii albamu yako ambayo umeitoa umeizungumzia, na nakumbuka last year ulisema kwamba hii albamu ya Grace isipofaulu utaacha muziki.
Yeah.
Why did you say that?
Kwa sababu for my sanity, umeelewa? Ni zaidi tu ya watu wanaofikiria. Unajua watu wanadhani ni politics ama na vitu kama hivyo. Mi mziki una mambo mengi manze, mziki ni mental. Unaona kesi nyingi za watu wanaokimbia wazimu, watu wanaoingia depression na kina nani, si wasanii.
Yeah.
Yeah, so yeah, niliona kuna muda mziki ulibadilika na ikawa ni wave fulani ambayo mimi sikuwa nafurahia.
Okay.
Yaani mziki wa kawaida, yani unaweza pigwa hype, yani watu wakakukubali and all that.
Na hauna vigezo.
Pengine na pengine ukaimba nyimbo ambazo zina impact kwenye jamii na ikawa pia ni ngoma nzuri, umeelewa? Lakini watu wakaichukulia poa and all that. Na mimi ni mtu na invest sana kwenye kazi yangu. Mimi unaona video zangu zote nasafiri nje ya nchi, umeelewa?
Yeah.
So ilifika tu wakati nikaona, is it really worth it though?
Umeelewa? Is it really worth it doing this and all that, just for my sanity? Maana mziki una mambo mengi, tunapitia mambo mengi. Sisi ni binadamu, wasanii si binadamu bro.
I understand.
Tunafikiria, tunawaza, tunahisi.
Yeah, na watu mafans nao wana tabia ya kuongea.
Mtu unaweza kuwa kama shabiki unaweza kuwa umemake comment fulani hivi, wewe unaichukulia ni kawaida, alafu unaiwaza ni kama Otile kwa kiwango chake kile, hii haiwezi mchoma kwa sababu ni mtu amefanikiwa.
Ikakuchoma. So maneno ya watu huwa yanakuchoma.
At some point, me
Ushaishika simu hivi ukasikia ukawa depressed, yani kulingana na maneno ya watu kwenye mitandao.
siwezi kataa at some point kwa sababu siku hazifanani. Kuna siku ambayo you've just woken up on the wrong side of the bed.
Yeah.
Yeah, and it doesn't, as much as unajijua wewe ni nani na unajua si ukweli, at some point inaweza, umeelewa? So sisi huwa ni punching bag kwenye industry.
Inakugasi.
Yani mtu anaweza amua tu ya kusema kitu chochote. Yani alivyoamka anaweza amua iko na ma feelings zake, anamtupia msanii kwa sababu we are the public figure.
Ah, kutupia wewe. Anyway, sasa hivi watu wamezungumza sana kuhusiana na MCSK. Ni kitu ambacho pia kimesababisha fadhaa na wasanii wengi wanakuwa hata depressed kwa sababu ya kipato ambacho wanapata.
Yeah.
Nimeona kwamba you're one of the highest paid artists in Kenya. Highest viewed kwenye mitandao, highest paid katika mziki wa kizazi kipya huu hapa. Kuna nini moja ambayo ilipostiwa na KECOBO ikionyesha kwamba pesa ambazo ulipewa juzi kati na MCSK sio kiwango cha pesa ambazo ulizistahili.
Yeah.
Ningependa maoni yako binafsi kuhusiana na pesa ambazo ulipewa na kile ambacho kinaendelea kwenye tafrani ya MCSK na wasanii.
Man, me I don't know bro. Yani imefika wakati ambao kwamba yani sijui, hatujui nani wa kumlaumu mwisho siku. Umeelewa? Kwa sasa hivi unajua nimepitia MCSK nikawauliza kwa sababu mimi niko na timu ya nini wanasheria.
Umeuliza kuhusu historia ya pesa ambazo ulifaa kupewa?
Lakini kaambia wanasheria, nyinyi endeleeni na kazi yenu, lakini nataka nipitie tu niulize, nataka nikutane na mkubwa nimuulize.
Alikwambia Ezekiel sasa.
Ezekiel hakuwa, lakini mwakilishi wake sasa
Walikwambiaje?
ananiambia ati hiyo taarifa iliyotolewa sio taarifa sawa.
Aha.
Nikamwambia, nikamuuliza kwa nini taarifa haikuwa ni sawa wakati hiyo taarifa inayotolewa ni watu ambao mko na ushirikiano na nyinyi, hata mlikuwa hapo hiyo taarifa ikitolewa na mkawa mnakuwa questioned hapo hivyo kwenye TV mkiwa mkiwepo. So itakuwaje useme kwamba ati sivyo?
Okay.
Umeelewa? Lakini mi yote nimewachia wanasheria waifuatilie na all that.
Okay. Do you support kwa sababu Nonini amekuwa kwenye mstari wa mbele sana kwa muda mrefu sana, miaka mingi akipigania haki zenu kama wasanii, na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba sio kila msanii ambaye amejitokeza kumuunga mkono waziwazi. Do you support Nonini?
Niliona hizo comment.
Do you support Nonini?
Niliona I support him, but the thing is kama vikao tumefanya. Wajua watu waelewi bro. Kama ni vikao tumefanya vingi. Umeelewa? Tumezungumza bro. Hao wakubwa tumekaa nao tukazungumza mkutano baada ya mkutano. So hatuoni mabadiliko yoyote. So hapa ilipofika, it is either iwe ni a personal issue, tujue tuna deal aje, umeelewa, na hii situation kama serikali haiwezi kutusaidia, tujue tuna deal nao vipi. Umeelewa? Kwa sababu imefika hatua ambayo kwamba yani ukimwona mtu ameamua kuchukua laki zako 6 na akakupatia katika laki zako 7 ni 20, yeye amechukua laki 6 na ameamua kukupatia laki 1 20, ina maana yani yeye kwake anawaza kwamba hakuna chochote utakachofanya.
Okay, kwa hivyo sheria umewachia wanasheria wafanye kazi yao.
It's bad.
Okay. Umementor, kuna wasanii ambao wanakuwa credited na jina lako. Msanii mmoja ni Lexsil.
Yeah.
Actually wewe ulinitambulisha kwa Lexsil. Wewe ndio uliniambia bwana mzazi, kuna huyu kijana mshike mkono. Hamko pamoja sasa hivi.
Yeah.
What's up? What happened?
Hatuko pamoja kwa sababu yalitoka kaenda na Noriega. Yeah, ndo Noriega ndo msanii wa Noriega sasa hivi. Unaelewa, ambao anawatakia kila laheri. Sikukuwa naye kwa muda kwa sababu kuna wakati corona, unakumbuka corona ilipoingia ni baada ya kumsign. Corona ilipoingia alikuwa sana bench, alafu resources zilikuwa chini.
Okay.
Unaona, kusign mtu si rahisi mzee. And hapo ndo kidogo kulikuwa na break kwa sababu nilihisi kwamba itakuja kukuwa ni lawama na Ni jukumu fulani, responsibility fulani ambayo iko juu ya. So najua ilimvunja moyo ama, but nilijieleza kutosha. Nikamwambia mimi niko hapa. And cause tulikuwa tuelewi hali inaenda kukuaje na ile corona.
Okay. Kwa hivyo sema changamoto za kifedha wakati huo mgumu zilikufanya ushinde kuendelea kumsimamia.
Changamoto mgumu Mimi nikamwambia maana kuna watu pia walikuwa kama wanamtaka nini, umenielewa?
Okay.
Mimi nikamwambia bana cheki, sasa hii wakati mgumu nini, tufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini mimi nilikuwa available hata baada ya kutoka kuna videos ambazo alikuwa bado na support mimi, umenielewa? So ilikuwa ni kama familia. Sasa nikifanya session yangu yuko hapo and all that, yeah.
Okay.